Saa hii wale muliita watu wa pikipiki hawana hata fuel ya kuweka kwa hiyo pikipiki. Mama mboga hawana hata 200 ya kwenda kuchukua kitunguu. Mimi naambia youth Kenya mzima na naambia wamama wale wanaitwa mama mboga ya kwamba nyinyi, Ruto alivaa nguo na akaweka sura ya msafara na kumbe alikuwa na roho ya dynasty. Mtu amekuanga akisimama na watu wa chini, sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Na sisi tunaambia Raila Odinga, Raila Odinga utaretire siasa siku sisi wa Kenya tutasema uretire. Ni kweli si kweli? Si eti mtu avae suti. Nilisema huyo jamaa anavaa suti kama mtalikazi huyo Gachagwa, eti wana force Raila Odinga itaretire. Retire kwani wewe ni Mama Ida? Mama Ida hajasema Raila Odinga ni mzee. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Siku Mama Ida ataenda kwa Citizen ama NTV atuambie Raila Odinga amezeeka, ndio tutakubali amezeeka.
Amezoea.
Kama Raila Mama Ida hajalalamika, wewe ni nani? Ama umegeuka? Eh? Umegeuka my friend, umegeuka. So mimi nasema na narudia ya kwamba whether you kitni or you ndekni, Raila Odinga lazima remain kwa politics ya Kenya. Si ni kweli?
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Na mimi naambia wabunge wale wako Azimio na wale walikuwa na Raila Odinga kwa ODM, wale wanafikiri Raila Odinga ameisha, my friend, mutaona cha mchamakuni 2027. Raila either maombi mnaweza omba then Mungu achukue Raila. Kama ako masupporters wa Raila Odinga ni kama supporters wa Catholic ambayo father anakula mkate kubwa peke yake, anakunywa divai peke yake na walalamiki na wakosi kuenda misa ya kwanza na misa ya pili. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli si kweli?
Kweli.
So nyinyi mkifikiria ni mchezo, hapo mbele mtaona kitu mjaiona. Na mimi nasema na naambia wanabunge na youth Kenya hii ya kwamba mulikoniwa. Ni wakati ya kuwacha mambo ya tribe, mambo ya ukabila na kuangalia mbele. Every election in 2007 vijana wa Central walisaidia Kibaki kuiba kura na kudefend presidency ya Kibaki na yenye aliapishwa usiku. Wakati hao vijana wa Central wakasaidia Kibaki wa after election hivi waliitwa Mungiki, waliitwa kuitwa
Waliitwa.